Wapendwa, ningependa tuendelee na hili neno tukimjua Mungu ni nani, ako na zawadi gani ndani ya maisha yetu. Utasawatiwa uoga, utasawatiwa kutenda maovu. Mungu atakusawati kwa sababu wewe ni mbingwa wa mapigano ya vita, ama utasawatiwa kwa sababu wewe ni mbingwa wa kumtafuta Mungu na kumtukuza Mungu, ama utasawatiwa ni kwa sababu wewe ni mpenda amani. Wewe ni mbingwa, unataka kuwa mbingwa, unajulikana wewe ni mbingwa kwa matusi, wewe ni mbingwa wa mabaya, wewe ni mbingwa wa maovu. Mwenyezi Mungu, zawadi yako wacha iwe ni zawadi inayomtukuza Mwenyezi Mungu kila wakati. Wacha iwe ni zawadi ambayo inatukuza kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Nataka tuangalie katika kitabu cha Ezekieli 34. Na kabla tujaingia kwa hiyo kitabu cha Ezekieli 34, nataka uelewe ya kwamba Mungu alikuwa na manabii wanne wakubwa. Manabii wakubwa. Kuna tofauti ya manabii na kuna tofauti ya makuhani. Hao manabii alinena na wao mambo mazito mazito ni manabii wanne, ambaye ni Isaya, ambaye ni Yeremia, ambaye ni Ezekieli na Danieli. Hao wanne. Ezekieli 34. Wacha tuone Mungu alinena na Ezekieli mstari wa 15. Alinena naye nini? Mimi mwenyewe nitakuwa mchungaji wa kondoo wangu. Mimi mwenyewe nitawapumzisha. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Yeye Mungu ni mchungaji wa kondoo zake. Wewe ni mmoja wa kondoo zake Mwenyezi Mungu, ama wewe ni mpinga Kristo? Mungu aliyemtoa mwanaye wa pekee aje akuje aweze kutuokoa, aokoe nyumba zetu, aokoe watoto wetu, aokoe nyumba zetu, aokoe kazi zetu, aokoe maisha yetu. Yeye anasema yeye ni mchungaji mwema na alikuja kutupumzisha kwa hiyo mashida yote ambayo tumeyapitia. Kama utakubali Mungu akusawadie mema, utakubali Mungu akusawadie kwa mkono wake amani. Hiyo siku ingine nilikuwa nikinena nikisema ya kwamba baraka si pesa, baraka si manyumba makubwa, baraka si kuwa na mangali makubwa, baraka ni amani peke yake. Na ndiposa unaona tuna invest. Inafika wakati shetani anaingia, tunamsahau huyo Mwenyezi Mungu kama ni zawadi yake. Shetani anaingia anaanza kukuhesabia, na akikuhesabia lazima utii. Anakuambia hufai kukula hii, haufai kukula hii. Hata anakuambia na hufai kulala usiku sasa, kwa sababu ikifika jioni maumivu kwa mwili ina sit saa ile watu wamelala. Na ndiposa akasema mimi mwenyewe nitakuwa mchungaji wa kondoo wangu, mimi mwenyewe nitawapumzisha. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Alikuwa anazungumza na mtumishi wake Ezekieli 34 mstari wa 15. Mstari wa 16 akasema nini? Kondoo waliopotea nitawatafuta, na waliotangatanga nitawarudisha nyumbani, waliojeruhiwa nitawatibu, na wale walio dhaifu nitawapa nguvu. Kondoo wanono na wenye nguvu nitawaangamiza. Mimi nitawachunga kondoo kama itakiwavyo. Unasikia Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba kondoo waliopotea nitawatafuta, Ni wangapi wamepotea kupitia mikono yako? Ni wangapi wamepotea? Ni kwa sababu ya tabia zako ndani ya hekalu. Ulienda kuwatafuta na kuwapatia urejesho ndani ya nyumba yake Mwenyezi Mungu. Na anasema hata wale ambaye wanaotangatanga nitawalutisha, na waliojeruhiwa nitawatibu. Kuna watu wamejeruhiwa kwa mazungumzo ya watu. Kuna wengine wamejeruhiwa hata makanisani, mpaka wakatoka wakakuwa ni watu wa kutangatanga. Anaenda kwa hii, anaenda anajeruhiwa, anaenda kwa ile ingine, amekuwa tangatanga. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu atawatibu yeye mwenyewe. Na ndiposa Daudi akasema katika kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 3, akasema nitawaponya majeraha yao. Wacha tutafute huyu Mungu. Wacha huyu Mungu aweze kutuongoza. Anasema ya kwamba hata wale ambaye ni kondoo ni wadhaifu, mimi mwenyewe nitawapa nguvu. Na anarudi kusema tena wale wanono na wenye nguvu nitawaangamiza. Mimi nitawachunga kondoo kama itakiwapo. Sisi tunawachungaji wale Mungu ambaye ametukabidhi kwa mikono yake. Aidha amekukabidhi wawili, aidha Mungu amekukabidhi watatu, aidha Mungu amekukabidhi kwa wingi, unawatibu namna gani? Wale ambaye waliopotea unawatafuta aje? Wale ambaye wamevunjika mioyo huo unawatibu na neno gani? Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anatuuliza. Hivyo Mwenyezi Mungu ndio anataka kujua kazi ambaye aliyetutuma, kwa sababu sasa ako na zawadi katika mikono yake. Ako na zawadi katika mikono yake. Huyo Mwenyezi Mungu anakuja kutusawadi sisi ambaye tuliokaribia mbele zake, tukaacha yote ya kale nyuma, tukamtafuta huyo Mwenyezi Mungu. Na ndiposa unaona wanasema njia ya huyu kumtafuta Mwenyezi Mungu ni nyembamba na lazima uifinye uingie ndani yake. Lakini ya jehanamu ni tambalale, unapita ukifanya vile unataka, uko huru kufanya chenye unataka, lakini kwa Mwenyezi Mungu uko huru kutenda mema. Kwa Mwenyezi Mungu uko huru kutafuta waliovunjika moyo na wakurudisha katika njia zake Mwenyezi Mungu. Haijalishi umeumbwa aje, haijalishi umekaa namna, Mungu anakupenda ulivyo. Kinachoonekana chema kwa macho ya mwanadamu sio chema mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Mungu, naomba ukatunenee katika mioyo yetu, ukatibu roho zetu, tukaendelee na ule upendo na amani. Jehova Mungu wa mbinguni, tunapoona wenzetu wakiwa kwa shida, tunawainua, tunawasaidia, alafu tunawapatia neno. Hivyo ndio Mungu anataka. Lakini si kuanza kuwafukuza, si kuanza kutafuta wale walio wasafi. Nakumbuka wewe Mwenyezi Mungu siku moja aliniletea maono katika ndoto, akaniambia wanadamu wote yeye ndio aliumba, na wanyama na kila dudu yeyote, mpaka ile ambaye tunaonanga inaendanga chini kiacha lami, snail, na aliumba kwa mikono yake. Lakini leo hii ikiingia kwa mlango wako huwezi ukaishika kwa mkono. Akasema ya kwamba hivyo ndivyo wale ambayo wanaitanishwa na mimi wanabeba watu wengine, wanawabeba kama konokono. Hebu tukaite roho zetu mikutano, tuangalie mambo tunatenda haya Yanampendeza Mwenyezi Mungu? Akija na zawadi yake leo hii, atanisawati namna gani? Ananisawati kwa wema ama ananipa zawadi ya moto ya kunipeleka kuzimu? E Mungu, tuangalie. Tuangalie ewe Jehova. Na inaamini ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Kuna mboma ambaye asikuwa zinapendeka leo hii, hakika Mungu anasema, watu wanasema hii ni mboma. Kuna watoto ambaye mlikuwa mnaona watoto hawataweza kusimama, leo hii wamesimama, ni kwa sababu ya Mungu. E Mwenyezi Mungu, tuangalie. He Mungu, fungua mioyo yetu, na inaamini ya kwamba utatenda. Jina lako likainuliwe ewe Yesu. Jina lako likatukuzwe, mfalme wa amani, kwa sababu wewe ni Mungu uishie milele. Kuna mboma ambaye sikuwa na radha. Ukiangalia hiyo mboma unasema singetaka mtoto wangu hataweza kuolewa katika ile mboma. Singekubali Jehova kijana wangu akaoa kwa ile mboma, kwa sababu ni mboma asikuwa na radha kwa watu. Leo hii Mungu amewasawadi amani, amewasawadi akawainua, amewasawadia kwa mikono yao. Leo hii wanatembelewa na watu. Mungu nakuomba utufundishe tu kunena na wewe, utufundishe kukusikiliza wewe. Kile ambaye ninachokifanya kama kinampendeza Mwenyezi Mungu, mwanadamu wewe ni nani? Aliyeniumba na akaniweka hapa ulimwenguni, leo hii anataka nimfanyie kazi. Wewe mwanadamu utanikataza kama nani? Wacha tu nipokee zawadi yangu kutoka kwa Mungu kwa kazi ambaye aliniita. Katika Waibrania 13 mstari ni wa 17, maandiko inasema ya kwamba watiini viongozi wenu, kwa sababu wanachunga roho zetu usiku na mchana, na watarudisha ripoti mbele za Mungu kupitia utumishi wao ambao walioufanya. Nitarudisha ripoti nikaambie Mungu, sikufanya haya kwa sababu watu wangeongea vibaya. Hapana. Sikufanya haya kwa sababu mama yangu baba yangu hakutaka. Hapana. E Mwenyezi Mungu, naomba utuangalie kwa wema. Naomba Mungu uoshe mioyo yetu na uingie ndani utufundishe. Wewe ni mwaminifu na tusiwe waoka. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo wa Kikuyu akasema, magerio ni irio cia ngoro yakwa, yaani majaribu ndio chakula cha moyo wangu, na usiyakimbie. Simama imara, usitaki kujua watu wataongea nini. Mungu ako pamoja na wewe. Wingu lake la baraka atainamisha ndani yako, na hao tu waliokucheka ndio wataona ukiwa umesimama. Mwingine akasema, Mkikuyu, nijengee nyumba, akaimba, kwa sababu mimi nikijenga huwa inapomoka. Mungu badala anijenge ibomoke, si unijengee wewe isimame. He Mwenyezi Mungu, nakuomba uweze kutupatia ufunuo wa kujua ya kwamba ni wewe na sisi tulio ndani yako. Yeyote ambaye anainama kwa jina lako kwa roho na kweli, Jehova uko pamoja naye na utamusawati yeye peke yake. E Mwenyezi Mungu, tuone huruma. E Mwenyezi Mungu, tupe malaika wa kutufundisha mahali ambaye tunakosea, tuma Gabrieli aleweze kutuletea ripoti. Na hakika Mungu wewe ni Mungu, na hakika hakutakuwa na shida katika maisha yetu. Hakika Mungu wa mbinguni, tukijua ya kwamba ni wewe, hatutaweza kuwa na uoga kulitaja jina lako na kukuabudu wewe, kwa Sababu wewe ni Mungu. Tunakuabudu ni kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba katika Zaburi 9 mstari ni wa 11, Daudi akasema, mwimbieni Mwenyezi Mungu sifa akaaye Sayuni, yatangazieni mataifa matendo aliyoyatenda. Hiyo tu peke yake. Naamini ya kwamba Mungu ametenda makubwa kwa sababu ananipenda, ameniinua, amenihifadhi katika wema wake ili nimufanyie kazi, ili nimtukuse, ili nitangaze ujumbe wake bila uoga. Haijalishi mwanadamu atanena nini, haijalishi watatembea karibu na mimi wakinena nini. Jehova, angalia hata wale maadui wa Nehemia walikuwa wakimcheka wakati alikuwa anajenga ule ukuta, lakini hiyo haikumkataza Nehemia simalize ule ukuta. Kitu alikuomba ni kitu kimoja, akakwambia, Mwenyezi Mungu, nakuomba ni kwa ajili ya maadui zangu, uweze kuwapeleka wamishoni wa mbali. Hakusema wawawe, hakusema waende waangamie, hapana. Alisema awahamishe mbali, kwanza amalize hii huduma ulimpa, na kuomba Mungu wa Israeli uweze kuwatoa ambaye ni watesi wetu, tukufanyie kazi, kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu mwenye uwezo kila wakati na kila saa. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe, kwa sababu wewe ni mweza kila wakati. Mungu wa mbinguni, tuonee huruma. Unasema ya kwamba utamuonea huruma yule umpendaye, na kuomba ukatupatie upendo wa kutupenda, ndiposa uweze kutuhurumia. Mwenyezi Mungu, naomba utuonekanie. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe kila wakati na kila saa. Amen and amen.